Kama tungeahirisha uchaguzi huu, quorum inasema ni wajumbe 13 kwa 13 siku ya kesho, kesho kutwa. Ndugu zetu wana CCM watakuwa na wajumbe wao 13, na hawa ndugu zetu wa vyama vya CUF na Chadema watakuwa na wajumbe 13. Sasa hatuna haja ya kufutana. Leo tuko 12 kwa 12. Hekima na busara imenituma ya kwamba kikao hiki nikiongoze, kifanye maamuzi ambayo yatakuwa na tija katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Naelewa ndugu zetu Ukawa wangetamani sana kushinda. Naelewa ndugu zetu CCM wangetamani sana kushinda, lakini mjue ndugu zangu, hakuna mshindi katika hili. Hakuna mshindi. Anayeshinda hapa ni mwana Dar es Salaam aliyekutuma wewe Songoro, Maabadi, Mtemvu, Chaurembo, Boni na wengine kuja kuwakilisha katika baraza hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo basi nitawaomba manaibu meya msogee hapa wote wawili, sogeeni hapa. Sogeeni kabisa hapa. Kwanza Mheshimiwa Lulida, nikupongeze. Baraza langu limekuwa na imani na wewe, wamekupa nafasi ya kuwa naibu meya katika jiji la Dar es Salaam. Sisi ni Watanzania wamoja. Vyama vyetu visitugawe, tusigawane. Ataanza wa kwanza ambaye kimsingi tutamaliza, tutakaa na wao manaibu meya, mimi na wao tutakubaliana, mimi na wao. Na bahati nzuri kwamba sasa tutaanza tarehe 30 mwezi wa 12 mpaka tarehe 30 mwezi Juni, ndipo sasa tutakuwa mwisho wa uhai wa wao kuwa ofisini. Kwa hiyo naibu meya ambaye atakayepatikana wa kwanza ataanza kuanzia tarehe 30 mwezi wa 12 mpaka tarehe 30 mwezi wa 3, na baadaye mwingine atampokea kijiti na kumaliza umri wake ama muda wake wa kukaa pale ofisini kwa miezi mitatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hii imekuwa kama maajabu kwamba muda unagawanwa, yani uko sawa kwamba ni miezi 6, ni miezi mitatu kwa miezi mitatu.
Mimi niliyesimama hapa ndio Mariam Lulida, mgombea wa nafasi ya unaibu meya. Niwashukuru wote kwa hekima zenu na nitawatendea haki na nitafanya kazi kwa hekima kubwa. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mstahiki Meya na mwenyekiti wa baraza hili la jiji la Dar es Salaam na wajumbe wote wa diwani, waheshimiwa wabunge, nashukuru kwa taratibu na kanuni na sheria mlizozitumia zilizokuongozeni mpaka kufikia mwafaka huu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupeni hekima hizi na kuweza kufikia hapa tulipofikia. Lakini kubwa, namuomba Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii uniongoze ili niweze kuwatendea haki viongozi wa ndani ya baraza hili na wale walionileta kuingia katika baraza hili. Pale ambapo tutakapotaka kutoa fikira zangu, mawazo yangu, basi nisitumie zaidi ya akili zangu na kuomba Mola wangu uweze kuniongoza katika hilo.